Kweli nilikuwa na mtu, tulikuwa tunapendana.
Mm. Mm.
Hata hivyo alikuwa pasta, lakini alikuwa pasta wa kukula, yani akiona kila mtu anampenda.
Mm. Mm. Mm.
Hadi tulifanya na yeye, tukanunua shamba, tukajenga, tukafanya nini, lakini alikuja akapenda msichana mwingine kutoka huko Mombasa.
Mm.
Alikuwa anauza mtumba na ambapo mimi sikuwa nafanya chochote, nilikuwa namtegemea.
Mm.
Sasa akaona aniache mimi aende kwa yule mwenye labda watasaidiana maisha, na nikakubali, na ikawa heartbreak kubwa kwangu.
Mm. Mm. Mm.
So nimekaa nikakaa, nikaona miaka inasonga songa, ni vizuri nikuwe na mtu mwenzangu mwenye tunaweza saidiana na yeye kimaisha.
Mm. Mm. Mm.
Ya.
Wow, so unasema ulikuwa na Pastor Mula Kondoo?
Ya.
Ehe, anahubiri lakini akiona kazuri anaamua kumwambia nitembelee ile ofisi yangu.
Ya.
Mm.
Mm.
Wow, alikuwa wapi?
Kule Kitale.
Wewe mzee wa Kitale, bandu wa Kitale bwana. Wewe huyo nani? Sasa hii alioa msichana ama?
Ah, bado tu ako kwa hiyo mahangaiko.
Mm.
Mm.
Oh, bado tu anaendelea kuhubiria kondoo akifanya ile kitu.
Analeta wanakaa miezi ngapi hivo.
Mm.
Sasa nikaona huyo ni kama hana msimamo, hana mwelekeo.
Mm.
Sasa mi nikaamua nikakuja Nairobi kujitafutia, lakini nimefika mahali nimesema at least nikipata mtu mwenye atanipenda jinsi nilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi napendanga kukaa tu hivi.
Mm.
Sijui mambo ya kujipaka makeup.
Mm.
Hiyo kichwa huwa nakaa tu hivyo.
Mm.
Kuvaa yangu ni hiyo tu.
Mm.
Yeah, sijui kujiweka maisha yenye sijiwezi.
Mm.
Yeah.
So unasema wewe ni natural, yani haunanga hiyo mambo ya makeup nini, unataka ule mtu iko hivyo, si ndio?
Yeah.